Mamae wamekuwa maisha ya chini, hivyo wamekuzwa na tabia za kienyeji. Aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tadi tadi.
Naumia. Just please.
Ndio kwanza nimefika hapa na nimekuja kulitatua jambo hili hili.
Manake nimeumia. Yaani nimeumizwa.
Lakini si ilikuwa mpitie Sharon shule na kisha umpitie na yeye. Sasa kimetokea nini?
Mama yake amekuja hapa leo kanitukana.
Si ndio hivyo?
Ndio hivyo. Na nimemfuata nimemuoji.
Wewe ambaye akakupa nani? Kwa sababu hapa mimi nipo kwangu.
Lakini kwa nini wewe Linda yani hauishi kuzua mambo tena mazito? Haukui. Japo na busara kwa dakika chache.
Nasikitika sana kuongelea vitu kama hivi.
Kama yeye kasema mimi nimekimbia majukumu, sasa nimeyafuata.
Kitakacho kukuta. Kitakacho kukuta, usije ukatafuta mtu wa kumlaumu.
Yes. Tabia kutaka kuwagawa wanangu ikome. Ya ikome.
Unalo?
Una uhakika huyo ni Chande au umemfananisha? Maana mimi ninachojua Chande yuko safarini.
Sasa mama, yani Chande huyu mtoto wa gogogogo mimi nimfananishe? Huyu mtoto wa gogogogo nimfananishe? Hata nikilala usiku mimi Chande nikimuona tu hivi nakwambia yule pale. Sijamfananisha. Na kama kakuambia kwamba yeye kasafiri, mwongo, anakusaliti, umechapwa. Unasalitiwa.
Unaweza ukanipeleka walipo?
Hiyo kukupeleka sio shida. Lakini ningependa tuende mimi na wewe. Lakini kama utataka nikuelekeze, naweza kukuelekeza. Sio mbali, ni hapa Sinza tu. Ukifika hapa katikati, ukikata kwenye hizo hoteli mbili, unakata mtaa wa kwanza moja kwa moja chini kwa Bibi Kuku pale, geti hili hapa.
Nashukuru. Nashukuru.
Sasa maana yake nini?
Mimi nashukuru bwana, ila sikutegemea kusikia hizi habari.
Sasa ukitaka kwenda uhakikishe unaniita, tunaenda pamoja. Kwa sababu mimi ndo askari yako. Sasa ukienda mwenyewe ukipigwa ujue mimi sipo.
Wewe ndio nini kwenda kumwambia babako sijakupeleka shule na gari?
Mimi sijamwambia, yeye ndo aliniuliza, mimi nikamwambia umenipa nauli.
Sasa kama hujamwambia mamako hizo taarifa kazitoa wapi?
Mimi siwezi kujua.
We, unajifanya unajua sana kujibu wakubwa eh? Takukata vibao sasa hivi. Mwangalie.
Lakini si umeniuliza, ningekaa kimya ungesema mjeuri.
Wewe hata ukae kimya useme ufanye chochote, wewe ni jeuri tu. Na sasa kama ulifanya hivyo kwa kujipendekeza, nataka nikwambie sitakaa nikupende hata kidogo. Na nikwambieje, mazoea na mwanangu uache. Sitaki umzoee mwanangu, ukome, unanisikia? Na nakwambiaje, kuanzia sasa hivi na hizo siku za mbele zinazokuja, nikisikia tena umemwambia kitu chochote baba yako, yani nikisikia umenyanyua mdomo wako kusema chochote kile, taukata huo mdomo. Mwangalie macho yake mabaya kasha baya gololi. Mtoto mdogo anakuwa na tabia za kimbea mbea, alafu babake anamtetea tu. Mimi nakwambia huyu ataniharibia mwanangu.
Vipi? Sasa hivi ataendelea.
Mama Zamida.
Nzuri za huko utokako.
Nzuri, nakuona mwenyewe una furaha kuliko nilivyokuacha asubuhi.
Mwanangu, ule mzigo uliokuwa umenielemea nimeutua wote. Sasa hivi naishi bila mateso.
Mzigo gani mama?
Kwanza salamu zako. Jordan alikuja hapa na mimi nikamueleza kila kitu. Bahati nzuri amenielewa. Ila amesikitika huyo. Anasema tu yeye amevunjika moyo.
Lakini mama, usije kuwa umenitaja kwamba na mimi nimechangia pia.
Wewe mbona unaogopa sana kutajwa? Au wewe ndio sehemu ya pili ya tatizo? Kwa nini unakuwa na wasiwasi sana wa kutajwa kila ninapomtaja Jordan? Hebu niweke wazi kwanza. Au wewe una kitu umechangia kwenye hii tatizo?
Mama, ukweli ni kwamba nilikuwa najua kila kitu. Hata sehemu alikuwa amefikia na nilishaenda zaidi ya mara mbili.
Sasa kulikuwa kuna haja gani mimi ya kunizungusha namna ile? Kwa nini hukuniambia?
Nilikuwa njia panda mama, sikuwa najua nifanye nini.
Bwana Gaspar, nimeanza maisha mapya ya usingo.
Singo tena?
Yes.
Kwa maana gani?
Nimejua ukweli wote kuhusu kutoka kwa Lilian. Na kiukweli ndugu yangu nimevunjika sana moyo wangu. Sana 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 sana. Kwa sasa hivi hata akitokea mbele ya macho yangu hivi, yani sina imani naye hata kidogo. Yaani kwa namna fulani ama nyingine ameshafutika kabisa katika mawazo yangu. Gaspar, Lilian ameolewa.
We.
Yes, ameolewa na jamaa mmoja hivi ambaye anaishi nje kwa miaka mingi kidogo huko. Sasa amerudi hapa, amempigia simu na ndiye mtu ambaye ameondoka naye. Abigail huyu anahitaji kuonana na mimi. Si unamkumbuka yule mwanamke ambaye alimchukua Tandi akaenda naye beach?
Yes. Nimemkumbuka bwana. Tena mbona hukuniambia yule ripoti zake zinaendeleaje?
Siwezi kusema kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea kwa sasa, lakini namuona anakuja kwa kasi sana, ni mara kwa mara anahitaji kuzungumza na mimi, eti kwamba akijihisi kwamba anahusika na kutoweka kwa Lilian. Kwa hiyo angependa kunisaidia.
Jordan, misaada iko kwanza ya aina nyingi sana.
Naam.
Kwa hiyo kwa namna ninavyoona inawezekana kabisa hii hali yako ya usingo ikawa ni ya muda mfupi sana.
Wewe bwana Gaspar wewe.
Wewe unanielewa, mtu mzima mwenzangu. Alafu sasa, kwa sababu wewe mara nyingi ndio huwa najua wewe ndio unawasiliana naye sana mara nyingi.
Naam. Ndio.
Kwa jinsi unavyomuona ni wife material.
Naweza kusema kwamba ana haiba hiyo au zaidi ya hiyo. Ni mwanamke fulani hivi ambaye anajiamini kiasi chake.
Anyway, nenda kamsikilize. Lakini pia utampima. Ukiona kwamba anaelekea ana vile vigezo, chief, hakuna sababu ya kuendelea kuwa mpweke.
Gaspar, Gaspar una vituko wewe.
Lakini bwana, kuna kitu kimoja nimekumbuka hapa kabla sijakuruhusu uende. Unajua wakati natoka nyumbani, wife aliniambia amemuona Mama Sharon akimpeleka Sharon shule. Lakini akashangaa sana hajamuona Tandi pale. Nini kimetokea? Na wamesharudi?
Hapana, hawajarudi. Wamekuja mara moja tu kwa mambo yao. Na kuhusu kumpeleka Sharon shule, walifanya hivyo kwa sababu nilimpeleka Tandi hospitalini na baada ya hapo nikapita naye shuleni.
Okay.
Yes.
Nafikiri ni wasiwasi wake tu yule naye. Na nadhani amekuwa na wasiwasi kwa sababu anafahamu attitude za Mama Sharon. Umenielewa? Lakini mimi nikifika nitamuelezea. Hiyo lilimtia mashaka kidogo.
Okay.
Wewe bwana nisikuweke, nenda kamsikilize huyo dada.
Naam, basi wacha mimi nikimbie nikamsikilize huyo binti. Wewe tutawasiliana bana.
All the best bro.
Okay, asante.
Okay.
Karibu Lameck, yaani hivyo unavyoona sina muda mrefu nimetoka huko kwa Abigail.
Asante. Umeonana naye?
Nimeonana naye na nimeongea naye kwa kirefu sana.
Kuna matumaini yote kweli?
Kwa kweli tokea nimemjua Abigail ni mdogo wangu, sijawahi kumuona ana msimamo mkali kama wa safari hii.
Kivipi sasa wakati uliniahidi kabisa hawezi kupinga jambo lolote kutoka kwako?
Najua, yani mimi namjua yule mtoto toka alivyokuwa teenager, nimemlea mimi mwenyewe. Sijawahi kumuona akiwa na msimamo mkali kama wa safari hii.
Kwa maana hiyo,
Kwa kweli nisiwe muongo, mpaka dakika hii mimi nimegonga mwamba. Labda tu ujaribu kutumia njia zingine.
Umependeza sana jioni ya leo.
Asante, na wewe pia unapendeza. Kwa hiyo napata hata wakati mgumu kukusifia.
Nashukuru sana. Unajua mimi sijawahi kusifiwa. Japokuwa mimi mara kwa mara napenda sana kupendeza. Kwa sababu ukipenda kupendeza, unapendwa na watu, unapenda watu wapendeze.
Nimeipenda hiyo, yaani jinsi ambavyo umeipangilia, yaani kama kaushairi fulani hivi. Halafu vipi lile swala, ulijaribu kufuatilia kwa uchunguzi zaidi?
Nadhani ulikuwa uko sahihi kabisa. Na ukweli nimeshaupata kwamba Lilian ameondoka na mwanaume, na sio mwanaume tu, ameondoka na mumewe, maana yake alikuwa ni mke wa mtu.
Pole sana. Kiukweli ningethubutu kujaribu kuingia kwenye kiatu chako, ama kwa hakika kisingenitosha.
Mimi nishakubaliana na hali halisi na kukubali kuishi katika ukweli huo. Unajua kuendelea kusikitika maana yake ni kuhalalisha machungu yaendelee kuniumiza. Kikubwa ni kubali tu hali halisi, na mimi ndo maamuzi yangu kwa sasa.
Oh, I say. Unajua kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana huwa zinatokea, na hasa mapenzi yanapoanza, kwa sababu kila mwenza anamuona mwenzie ni mpya bado. Kwa hiyo kunakuwa kuna picha nyingine tofauti huwa inatokea. Lakini lile wimbi linavyoamka alafu baadaye linavyozima ndio picha halisi ya mtu unapoijua ya mwenza wako. Pole sana, kwa kweli inasikitisha.
Nimekumbuka. Unajua siku zile ulipotaka kuniambia lile tukio lilotokea hapa, sikuwa na interest ya kukusikiliza. Sasa kama utakuwa na mood ya kunieleza leo, mimi niko tayari kukusikia.
Jordan, kitu chochote ambacho kimeleta hisia mbaya katika maisha yangu na kilicholeta alama kubwa ikaniachia kovu kwenye maisha yangu, siwezi kukosa mood kukizungumzia. Kiukweli mimi niliolewa na Lameck. Nilikuwa mke wake wa ndoa kabisa na tuliishi katika maisha ya ndoa kwa miaka 2. Lakini miaka 2 hiyo ilikuwa ni kama miaka 2 ya umauti. Kwa sababu nilikuwa nikipitia maisha magumu sana ya mateso, manyanyaso na fedheha.
Hapa ndo safarini nje ya jiji.